Habari yako popote ulipo. Nataka nikuelekeze kitu kimoja jamani. Huu mti huu mnauona huu, kwa umakini uangalie huu mti, tuseme ni kama ua au ni ua hasa, lakini mti huu unapatikana maporini pia hata katika miji, wakati mwingine sehemu ambazo za kichangachanga hupenda kuota sana huu mti jamani. Mimi nauita shikamoo mapenzi, sawa sawa. Mti huu unapendwa na wadudu aina nyingi sana, kama vipepeo wanaupenda huu. Kuna wadudu pia wengine wanaitwa kama chande, yani ni wengi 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 wengi, vidudu vingi sana. Na pia una harufu moja amazing, sawa sawa, na unapendwa na viumbe hao kutokana na mvuto wake. Huu mti ni wa mvuto kama nilivyosema, na uita shikamoo mapenzi, sawa. Chukua maua yake huu mti, yapukuchue, yaangalie kwa umakini, yapukuchue, kisha yaanike vizuri, sawa sawa. Baadaye utayasagasaga yatokee unga. Yakishatokea unga, utachukua na vijani vyake pia utavisagasaga vitokee unga, alafu tafuta mafuta mazuri, changanya mafuta mazuri hayo. Ukishachanganya vizuri, chukua kama ni lotion unayopakaa wewe, utachanganya na mafuta mazuri hayo, utapaka kila unapotaka kutoka kwenda kwenye mishemishe zako. Huu ni mvuto mkubwa sana, huu ni mvuto, yani usiuendekeze. Ukiuendekeza unaweza ukapotea, kwa sababu nikikwambia mvuto, mvuto hasa, mvuto hasa, sawa sawa. Nuia vile unavyohitaji. Jamani, Mwenyezi Mungu alianza kuumba miti kabla ya binadamu. Zungumza unachotaka kupitia mti huu, lakini usiuendekeze. Mimi nauita shikamoo mapenzi.